Leo hii kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kiko katika makao makuu ya ofisi za TBS eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Tumekuja hapa ili kuweza kuzungumza na Mhandisi Mahona William kwa ajili ya kuangalia kwanza TBS ni nini, alafu pia TBS inajishughulisha na nini, lakini TBS ina mahusiano yapi na Shirika la Nyumba la Taifa. Kumbuka TBS inapima viwango vya bidhaa mbalimbali na vifaa. Kwa hiyo vifaa ambavyo vinatumika katika miradi ya utekelezaji wa majengo mbalimbali ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, TBS inavipima. Karibu uwe nasi katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Mimi ninayekaribisha naitwa Domina Rwemanyila. Kwa niaba ya wenzangu wote, karibu tuwe sote. Na moja kwa moja nimekutana na Mhandisi Mahona William wa Shirika la Viwango Tanzania TBS kuweza kuzungumza naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Utakumbuka kwamba Shirika la Nyumba la Taifa na lenyewe linatumia vifaa mbalimbali vya ujenzi, na vifaa hivi basi ubora wake ambao wanauhakiki si wengine ni Shirika la Viwango Tanzania TBS. Kwa hiyo hawa ni sehemu ya wadau wetu, hivyo tumeona ni bora kuzungumza nao ili tuweze kwanza kuifahamu vyema TBS, lakini pia TBS inahusiana vipi na NHC. Karibu sana Mahona katika kipindi chetu.
Nashukuru sana.
Na kwa kuanza, labda ungeanza kwa kutueleza tunapozungumzia Shirika la Viwango Tanzania TBS, tunazungumzia taasisi inayojishughulisha na nini hasa?
Shirika la Viwango Tanzania TBS ni taasisi inayojihusisha na uandaaji wa viwango vya kitaifa, lakini pia inasimamia viwango hivyo na inadhibiti ubora wa bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ndani ya nchi, lakini pia zinazoingizwa kutoka nchi za nje. TBS kiujumla ndo mamlaka pekee Tanzania ambayo imepewa mamlaka ya kuandaa viwango vya kitaifa. Kwa hiyo viwango vyote ambavyo unaviona Tanzania ni kwamba vimeandaliwa na Shirika la Viwango kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, wazalishaji, wanaoingiza bidhaa, wafanyabiashara. Unapofika wakati wa kuandaa kiwango husika na bidhaa husika, tunashirikiana na wadau wote.
Na taasisi yenu sasa inadhibiti vipi hivi viwango, na viwango ambavyo inaviangalia katika vifaa ambavyo umevitaja ni vya aina zipi?
Viwango ni vya aina mbalimbali kwa sababu kila bidhaa ina kiwango chake. Unakuta kwa mfano tofali lina kiwango chake, marumaru ina kiwango chake, bati lina kiwango chake, chakula fulani kama ni korosho ina kiwango chake. Kwa hiyo viwango ni vingi, kila bidhaa ina kiwango chake.
Wewe ni mtaalamu, hebu tusaidie walau kwenye tofali, kwa sababu NHC na yenyewe tunalitumia ile tofali katika ujenzi wa miradi mbalimbali.
Ndio.
Unapozungumzia kiwango chake, tofali na kiwango chake, simenti na kiwango chake,
Tofali ina kiwango chake, simenti na kiwango chake, lakini mtu mwingine anaweza akasema kwa nini kama simenti na kiwango na ndio inazalisha tofali, japo ndio itakuwa na muunganiko wa simenti na mchanga na kokoto wakati mwingine, kwa nini usidhibiti tu kwenye simenti?
na mchanga. Kwenye simenti.
Ni hapana, kwa sababu uzalishaji wa tofali una njia mbalimbali. Ili tofali likamilike, tofali la kawaida ambalo tunalo mtaani linakuwa na simenti, linakuwa na mchanga. Na ili ujue ubora wa tofali, inabidi mzalishaji awe ameelekeza kwamba tofali hili lina strength yake ya kiasi fulani, ugumu wake kiasi fulani, kwa sababu pia kwenye hicho kiwango ugumu wa tofali unatofautiana kulingana na mahitaji. Tunasema MPa kuna 3.5 na kuendelea mpaka 10 kulingana na uhitaji.
Lakini kuna ulazima wa TBS kupima vifaa, iwe vifaa ama bidhaa.
Ulazima upo kwa sababu tunamlinda mlaji au mtumiaji kwamba mfano bidhaa imetoka nje ya nchi imeingia, Lazima tupime bidhaa hiyo kwa kutumia kiwango cha kitaifa kwanza. Kama kiwango hicho cha kitaifa hakijawa tayari, tutatumia kiwango cha kimataifa. Na tunapofanya hivyo, tunamlinda yule mtumiaji wa hiyo bidhaa ili anunue bidhaa ambayo ina ubora kulingana na thamani ya pesa.
Hebu tuondolee utata huu ambao umekuwa kwa baadhi ya wananchi wakidhani kwamba wakati mwingine majengo yanapoporomoka utawasikia wengine wakisema kwamba labda tofali zilizotumika ama mchanga iliyotumika haukuwa na viwango. Hili linahusiana vipi?
Jengo kuanguka, kuna fakta mbalimbali za kufanya jengo lianguke. Pengine palikuwa na changamoto kwenye kudesign jengo, pengine palikuwa na changamoto kwenye material iliyotumika, kwa sababu jengo kama majengo marefu mara nyingi yanatumia nondo na zege. Pengine mchanganyiko wa ile zege kwenye planti haukuwa sahihi, labda planti ilikuwa ime misbehave, badala ya kutengeneza zege lenye grade 25 au 30 ikatengeneza zege yenye grade 15 au 20. Ukiangalia mfano foundation ndio inabeba jengo. Kwa hiyo kama palikuwa na changamoto kwenye foundation, kwa hiyo kuna uwezekano au nguzo, kuna uwezekano jengo likapata hitilafu. Kitu kingine inawezekana ni designing yenyewe. Kuna mwingine consultant amedesign foundation, msingi huu foundation hii ibebe ghorofa 15. Mjenzi au mwenye jengo akaamua kujenga ghorofa 20. Changamoto zipo, vitu kama hivyo huwa vinatokea japo ni mara chache. Kwa hiyo msingi unakuwa umezidiwa na mzigo ambao unatakiwa ibebe, tofauti na vile ambavyo consultant alikuwa amedesign.
Asante kwa ufafanuzi huo.
Nashukuru.
Lakini ninyi TBS mmekwisha pata malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi kuhusiana na vifaa ambavyo vinatumika hususan vifaa vya ujenzi ama na bidhaa nyinginezo.
Malalamiko yapo kwa sababu tunadili na wafanyabiashara. Kila mfanyabiashara anatamani awe na faida kubwa. Kwa hiyo kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanapunguza ubora wa bidhaa ili wapate faida zaidi. Malalamiko yapo, tunapokea na tunayatatua.
Pindi mnapokutana na malalamiko haya, ni hatua zipi ambazo Shirika la Viwango Tanzania linachukua kwa hawa ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine?
Tunapokutana na changamoto, mfano, natolea mfano. Mtu amenunua simenti saruji, ameenda ametengeneza tofali. Tofali hazijafika kwenye ule ubora ambao ametarajia yeye. Pengine akaja na malalamiko kwamba simenti saruji alionunua haikuwa kwenye ubora. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunaenda pale kwenye kiwanda chake anachozalishia tofali, tunaangalia bachi ya hiyo saruji aliyonunua, sababu kwenye mfuko kuna lebo ile ya bachi. Tunaangalia kama patakuwa pana simenti pale, tunaweza tukachukua hiyo simenti, lakini pia tukanoti hiyo bachi, tukaenda kwa mzalishaji au hata sokoni kama ipo, tunachukua then tunaleta maabara hapa kuipima. Kwa hiyo tutapima zote tatu, tutapima ambayo imetoka kwa mzalishaji wa tofali kama ipo, tutaenda kiwandani kama hiyo stoko ipo tutachukua, alafu pia tutaingia sokoni kutafuta hiyo batch. Then majibu yatakayotoka, kama bado ana utata, tutamuita mzalishaji wa simenti, mzalishaji wa tofali, alafu then tutakaa pamoja kutatua hiyo changamoto.
Katika hili hapa nchini kwetu limekwishawahi kutokea, na je, ni kwa kiasi gani?
Ishai kutokea, ni kwa kiasi kidogo.
Kwa kiasi kidogo. Ni kutokana na umakini mlionao ninyi katika udhibiti wa bidhaa na vifaa.
Ndio.
Nazungumza na Mhandisi Mahona William kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS kuhusiana na TBS inafanya nini, lakini pia kama alivyotueleza katika swala zima la vifaa vya ujenzi na bidhaa mbalimbali. Tutarejea mara baada ya kupata mapumziko mafupi na tutaangalia ni kwa namna gani TBS inahusiana na Shirika la Nyumba la Taifa.
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi tunaendelea na kipindi chetu. Na leo bahati iliyoje, tuko ndani ya eneo ambalo ni sehemu ambayo inahusika kwa namna moja ama nyingine kupima baadhi ya vifaa mbalimbali. Na hivi ni kama ambavyo tunajionea, tunaona kuna matofali humu, tunaona kuna malumalu, na hii ni kuashiria kwamba kwa sababu Shirika la Nyumba la Taifa linajihusisha na masuala ya ujenzi. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo tunaviona humu ama vifaa ambavyo tunaviona humu, shirika kwa namna moja ama nyingine linavitumia katika utekelezaji wa ujenzi ambao unafanya, iwe nyumba za makazi, majengo makubwa ya biashara na shughuli nyinginezo ambazo zinahusika nazo. Nazungumza na Mhandisi Mahona William kutoka Shirika la Viwango Tanzania TBS. Tueleze, baada ya kutupa historia fupi walau TBS inafanya nini, ni kwa namna gani ambavyo anajishughulisha katika shughuli zake mbalimbali hususani za vifaa vya ujenzi na baadhi ya bidhaa. Shirika la Nyumba la Taifa na Shirika la Viwango Tanzania TBS na mahusiano vipi?
Shirika la Nyumba la Taifa na Shirika la Viwango Tanzania TBS yana uhusiano wa karibu kwa sababu mmoja ni mdau wa mwingine. NHC, Shirika la Nyumba la Taifa, anatumia bidhaa ambazo zimepimwa ubora wake na TBS. Mfano, Shirika la Nyumba inajihusisha na ujenzi wa nyumba za makazi, biashara, lakini pia bidhaa ambazo wanatumia kama tofali, saruji, zege na nondo na vitu vingine, vyote vinapimwa katika Shirika la Viwango Tanzania TBS. Kwa hiyo ni mdau wetu mkubwa, na katika ujenzi wake akiwa kule site huwa anatuletea sampuli, tunazipima kutoka site. Kwa hiyo ni mdau wetu mkubwa, ni tunashirikiana, tunapima bidhaa ambazo anazitumia kwenye ujenzi.
Asante. Katika bidhaa ambazo mmekwisha wahi kuzipokea au vifaa ambavyo vinatumiwa na NHC katika utekelezaji wa miradi yake, kuna baadhi ambavyo labda mliwahi kukumbana navyo changamoto ninyi TBS?
Hapana.
Haikuwahi kutokea. Hii inaashiria nini sasa?
Haijawahi. Inaashiria kwamba Shirika la Viwango Tanzania TBS linadhibiti vizuri bidhaa za ujenzi na zingine ambazo zinaenda kwa mlaji au mtumiaji wa mwisho. Na
Na kwa upande wa NHC,
upande wa NHC, kama natumia bidhaa ambazo zina ubora, maana yake hata majengo anayoyajenga yatakuwa na ubora, yatadumu.
na ikiwa mtu hajatumia vifaa ambavyo vimethibitishwa na ninyi, kuna madhara yoyote ambayo anayapata?
Madhara yapo kwa sababu anatumia bidhaa ambayo hana uhakika na ubora wake. Kwa mfano labda anaenda anachukua vifaa vya ujenzi ambavyo vimetoka nje, kwa mfano havijapimwa, au bidhaa yoyote ile ukiachilia mbali ujenzi ambayo haijapimwa, inaweza ikamdhuru kimwili, kiafya, sababu pengine ni chakula kijapimwa, anatumia chakula ambacho hana uhakika na ubora wake. Kwa hiyo akitumia vitu ambavyo vimethibitishwa ubora wake na TBS, anakuwa na uhakika wa kila ambacho anakitumia.
Hebu tusaidie hili ili tuweze kulipata vyema hili ambalo umelijibu hivi punde.
Vitu vyote ambavyo vinaingia hapa nchini, viwe vifaa ama bidhaa, kabla ya kumfikia mlaji vinawafikia ninyi kwanza TBS.
Ndio.
Sasa baadaye inakuwa vipi tena kwamba ikutwe mtu amekutwa na vifaa ama bidhaa ambayo haina ubora?
Hiyo inatokea. Bidhaa zote halali ambazo vinafuata sheria za nchi vinapitia kwenye maeneo mbalimbali. Kuna mipakani, bandarini, kuna viwanja vya ndege, na hizo sehemu zote pana wakaguzi wa TBS. Kwa hiyo bidhaa inapofika pale, mkaguzi wa TBS anaikagua, anachukua sampuli na anaileta maabara kwa ajili ya kupima. Hivyo changamoto ambazo zinatokea kwamba kuna sehemu bidhaa hafifu imetokea ni kwamba unakuta labda vimepita njia ambazo sio halali. Kwa lugha nyepesi tunasema njia za panya.
Za panya.
Kwa hiyo bidhaa zote ambazo zinapita njia halali ni lazima zipimwe, na kama bidhaa ina changamoto, importer atajulishwa, mtu aliyeingiza kama ni mfanyabiashara, aidha arudisha alikotoa, kama ametoa Japani atarudisha Japani mfano. Kama hana uwezo wa kurudisha, maana yake TBS itateketeza hizo bidhaa kama ambavyo imekuwa ikionekana kwenye vyombo vya habari mbalimbali.
Lakini kwani kuna faida ambazo mwananchi anapata pindi anapotumia vifaa vilivyodhibitiwa?
Faida ipo kwa sababu anakuwa na uhakika wa kila ambacho anakitumia, lakini pia kama anatumia bidhaa ambayo ni bora, maana hata thamani ya pesa yake inaonekana.
Hiyo ni kwa upande wa faida. Tugeukie upande wa pili, upande wa hasara.
Hakuna hasara mwananchi akitumia bidhaa ambayo imethibitishwa na TBS, kuna faida tu.
Lakini si wapo ambao wanafanya hivyo?
Wanaotumia ambazo hazijathibitishwa wapo, na hizi bidhaa ndo zizi zinazopita kwenye njia za panya, na hatushauri kabisa.
Lakini sasa ninyi ili kuweza kumwokoa huyu mwananchi ama kuokoa majengo na mambo mengineyo, TBS sasa mnafanya nini basi katika sehemu za mipaka kuhakikisha kwamba hivi ambavyo havina ubora haviwezi kuingia hapa nchini na kuchafua hali ya hewa?
Jitihada ambayo tunafanya katika mipaka, kila mpaka unakuwa na wakaguzi wa TBS, tuna ofisi. Lakini pia inapotokea changamoto kwamba bidhaa imeingia, tunashirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali kama polisi, kama kuna bidhaa, kwa sababu kila sehemu panakuwa na ukaguzi pia wa polisi mabarabarani. Kwa hiyo tunashirikiana nao, ikitokea imeonekana bidhaa ambayo imepita kimagendo itakamatwa na polisi, na watashirikiana na taasisi zingine za serikali kama TBS, itachukua sampuli kujiridhisha.
Tusaidie Mhandisi Mahona, mara kipindi cha nyuma tumekuwa tukiona baadhi ya bidhaa ama vifaa vikiteketezwa, lakini zaidi tumekuwa tukiona bidhaa ndo zinateketezwa na si vifaa. Hebu hili tuweke sawa, likoje? Kwa nini tunaona bidhaa tu hatuoni vifaa? Na ikiwa umetueleza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapita mipakani huko si halali na si ambavyo vimepimwa.
Bidhaa ni nyingi zaidi kwa sababu wananchi wengi wa kawaida tunatumia bidhaa zaidi. Kwa mfano kama ni simenti, saruji, hiyo ni bidhaa inatumika direct. Vifaa vipo vinavyoharibiwa, sema namna ya kuharibu au kuteketeza vifaa ni tofauti kidogo na bidhaa.
Vifaa na bidhaa.
Mfano labda vifaa vinavyotumika kwenye ujenzi kama nyundo, misumeno, vitendea kazi vile vipo, kuna njia ya kuharibu tofauti na bidhaa hizi zingine ambavyo vinaweza kupelekwa kwenye incinerator au dampo, vikaharibiwa kama vipodozi ambao tumekuwa tukiona.
Hebu tueleze hivyo sehemu nyingine ambavyo vinapelekwa hivi vifaa vya ujenzi ambavyo ni tofauti na hizi bidhaa zingine ambazo tunaona pindi mnapokuwa mnaziteketeza.
Mara nyingi hivi vifaa vya ujenzi mfano vinapokuwa chini ya kiwango, aidha kuna mawili, kama vipo chini sana, importer mwenyewe au mtu aliagiza anaweza akaopti kurudisha alikotoa. Lakini pia Anaweza akawasiliana na kiwanda kwa mfano, kama anaweza kufanya recycle. Kwa mfano kama ni labda misumeno, inaweza wakakubaliana labda na mtu wa kiwanda akafanya recycle ili azalishe kitu kingine kupitia hicho chuma.
Lakini hapa tulipo ni sehemu mojawapo tu ya maabara, ndivyo.
Ndio, ndio.
Na tumeona kuna jengo tu kubwa ambalo linahusika na masuala mbalimbali ya upimaji, kuangalia viwango vya bidhaa mbalimbali ambavyo vinaingia hapa nchini. Ni bidhaa zipi ama vifaa vipi hasa ambavyo mnavifanyia viwango hapa katika ofisi zenu makao makuu ya TBS?
Bidhaa mbalimbali zinafanyiwa kwa sababu kwa TBS hapa tuna maabara 9. Kuna maabara ya ujenzi kama hii, vifaa vya ujenzi, kuna maabara ya mechanical, kuna maabara ya umeme, kuna maabara ya kemia, kuna maabara ya vifungashio packaging, kuna maabara ya nguo textile na maabara zingine. Kwa hiyo vitengo vyote, bidhaa zote zipo covered kwenye maabara za TBS.
Umezungumzia vifungashio, hebu tuangalie kwa hawa wajasiriamali ambao wamekuwa wakitengeneza sabuni, wakitengeneza na vitu vingine mbalimbali ambavyo tunaviona. Hivi vina ubora na TBS mnavipitia hivi?
Vifungashio kuna maabara ambayo inapima, lakini pia wakaguzi wanafika sehemu ambapo zinazalishiwa hivi vifungashio. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, changamoto ipo kubwa. Kuna mwingine anazalisha, bahati mbaya haleti kupima ubora wake au kudhibiti ubora wake na TBS. Kwa hiyo asilimia kubwa tunafikia na tunapima hivi vifaa vifungashio.
Aha. Na katika vifungashio hivyo kuna sehemu ama mahala ambapo mtu anaweza akaona na akatambua kwamba hii imepimwa na TBS.
Inawezekana kabisa kwa sababu kifungashio chochote au bidhaa yoyote ambayo imethibitishwa ubora wake na TBS inakuwa na ile alama ya ubora wa TBS, alama kama gurudumu. Nadhani unaweza ukaona hata kwenye bidhaa yoyote, kifungashio ya bidhaa yoyote inakuwa na ile alama ya TBS na pale chini pana standard au kiwango husika cha hiyo bidhaa.
Kuna hizi sabuni ambazo natumai na wewe utakuwa umeziona huko mtaani ambazo zinapitishwa na wenzetu ambao wanahangaika kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata kipato. Kwa zile unazizungumziaje? Kwa sababu vipo ambavyo mimi na imani kabisa, na kama mwenyewe tabasamu lako limeashiria kwamba unaviona vipo.
Hivyo vitu vipo na tunajitahidi kuwafikia walipo. Kwanza kikubwa zaidi tunatoa elimu. Unajua mtu akishapata elimu maanake anaona na umuhimu wa kutumia kitu ambacho ni kina ubora. Kwa hiyo pengine hawana elimu. Kwa hiyo tunajitahidi kuwafikia siku hadi siku.
Aha. Na kuna wananchi ambao mara nyingi wamekuwa wakitumia vipodozi ambavyo vinawaletea matatizo, lakini bado tunaviona vinaendelea kuuzwa hapa nchini. Hili likoje, William?
Nirudie tena kusema elimu. Mtu anapotumia kitu ambacho kina madhara direct mwilini mwake, anapewa taarifa kwamba hiki kina madhara na bado anatumia, na tena anahitaji elimu zaidi.
Sasa kwa hawa, na nini hasa ambacho labda unaweza ukawashauri ili wasiweze kudhurika zaidi, kwa sababu tumeona madhara yanazidi kuongezeka kadri siku zinavyokwenda mbele, na ninyi hili mnalipigia vita au mnalipigia kampeni kwamba waweze kuachana nalo, lakini bado.
Changamoto kubwa, najua mtu anapotumia kipodozi ambacho pengine kinabadili rangi ya ngozi yake, pengine ana elimu kubwa, sio kwamba labda ni mtu ambaye hajasoma, pengine ni mtu msomi mzuri, na anajua madhara ya kutumia. Pengine changamoto kwa mimi ambavyo naiona, pengine changamoto ni jamii inayomzunguka. Najua hili swali ikiwa la jamii wote, tuna elimu jamii yote kwamba mtu akitumia hiki atapata madhara haya hapa. Jamii ikiwa inaelewa, ikimwambia huyo mtu, pengine kumsisitiza kwa sababu anaelewa, pengine inaweza ikapunguza tatizo.
Kabla hatujaenda kwenye moja ya mashine ambayo labda inapima simenti ama tofali kadiri ambavyo itakupendeza, kwa sababu tunahusisha masuala ya ujenzi, unatoa wito gani kwa wananchi ambao wanatutazama kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, iwe sekta ya ujenzi hata wale wa bidhaa nyinginezo?
Wito wangu ni kwamba wananchi kwa wote, kwa umoja wetu, tutumie bidhaa na vifaa ambavyo vimethibitishwa TBS ubora wake.
Kwa kuiona alama ambayo inaonyesha kwamba bidhaa hii ama kifaa hiki kimepimwa kwa viwango vinavyotakiwa hapa nchini. Naam, mtazamaji, na sasa tuko katika moja ya mashine ya kudhibiti ubora. Mashine hii mimi sifahamu kazi yake ni nini. Mhandisi Maona yuko hapa kwa ajili ya kutueleza. Maona, ehe.
Hii ni mashine inayotumika kupima tofali, lakini pia inapima cube. Cube kwa maana ya zege ambayo imeshakomaa kama ambavyo inaonekana hapo. Hizi zote zinapimwa kwenye hii mashine, inaitwa Universal Compressive Machine.
Kwa tofali inapofika hatua ya kwanza ni hapa.
Yaani hapa linaingia hapa linagandamizwa ili kuwa na ugumu wake na ubora wake.
Na baada ya kutoka hapa,
Baada ya kutoka hapa itakuwa tumemaliza.
ile nembo tunayozungumzia kuashiria hiki kiwango kimepimwa, tunaonaje sasa? Ni hapa hapa pia kuna mashine nyingine.
Nembo unaona kwa macho.
Aha.
Ile alama unaona kwa macho.
Kuna mojawapo ya hapa ambalo tunaweza tukaona kwa macho kwamba hili limepimwa.
Hapana, likishapimwa, tofali likishapimwa hapa maana yake linagandamizwa, linasagika.
Aha, sawa sawa.
Linasagika.
Haya, tuonyeshe kwa upande wa simenti. Mtazamaji, hapa ilikuwa ni kwa ajili ya tofali likiwa linapimwa. Sasa anatuonyesha kwa upande wa saruji, hali inakuwa vipi na ni wapi mashine ambayo inahusika.
Saruji tuna mashine hii hapa ambayo tuna cheti cha umahiri. Kwa hiyo tunatengeneza kuna kitu inaitwa prism, tunatengeneza prism ya saruji. Kwa hiyo tunaileta hapa, tunaigandamiza, then tunajua ubora wa hiyo saruji kama ni 42.5 au 32.5. Hii mashine ndo inatuambia ubora wa saruji.
Haya mafuta hapa kazi yake ni nini?
Haya mafuta ni kilainishi. Kilainishi na kufuta pale ambapo umemaliza kupima, pengine kuna vumbi limetokea, kwa hiyo anachukua na paka then anafuta. Mashine inabaki kwenye ubora ambao ilikuwa nao awali.
Hapa ni mashine ya kupima saruji. Mtazamaji, bado unaendelea kutazama kipindi Maisha ni Nyumba, na tuko ndani ya maabara ambayo inahusika na masuala ya vifaa vya ujenzi. Tumetoka kuangalia mashine ambayo inapima tofali, lakini pia tumeangalia mashine ambayo inapima saruji, nikimaanisha simenti. Na sasa tumefika katika mashine ambayo inapima marumaru. Mhandisi Maona anakwenda kutueleza umuhimu wa mashine hii.
Hii ni mashine pia inaitwa Universal Compression and Tensile Machine. Mashine hii ina sehemu mbili za kufanya kazi. Ina sehemu hii hapa inavuta ambayo tunaita ni tensile, lakini tuna sehemu ya kuvunja hapa na pia hapa hapa kuna sehemu ya kugandamiza ambayo ni compression. Kwa hiyo marumaru zote, sample zote za marumaru katika kile kipengele cha breaking strength, ule ugumu wa kukatika unapimwa hapa na hii mashine kama ambavyo inaonekana hapa.
Naam, mtazamaji, tulikuwa ndani ya mashine ya vifaa vya ujenzi na mhandisi Mahona William akituelezea kazi za baadhi ya mashine ambazo ziko ndani ya maabara hii katika jengo la Shirika la Viwango Tanzania TBS la kupima vifaa hivi vya ujenzi. Tumeona sehemu ambayo inapimwa tofali, lakini tumeona sehemu ambayo inapimwa saruji, na tumemalizia na hapa sehemu ambayo vinapimwa marumaru ama vigae. La ziada hatuna kutoka ndani ya maabara hii ya Shirika la Viwango Tanzania TBS, ambako tulikuwa tukizungumza pamoja na mhandisi Mahona William kuhusiana na swala zima la upimaji wa vifaa vya ujenzi ambavyo Shirika la Nyumba la Taifa linatumia vifaa hivi katika utekelezaji wa miradi yake mbalimbali. Hawa ni sehemu mojawapo ya wadau ambao wanahusiana na masuala ya ujenzi. Nasi tukaona ni vyema leo tupate elimu kutoka hapa. Mimi naikuaga kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa kipindi hiki. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, tukutane.